So we're back and leo sasa nafikiri mshaliona gari in question ambayo nataka tuliongelee leo. Tunataka tuongelee Toyota Vanguard. Sasa yani leo kikweli nipo kama kwenye, siko kwenye mood yani. Nasonona wanga, exactly, that's a good way of putting it. Nasonona, sina hela, lakini tutajitahidi kadri tuwezavyo tuweze kulielezea Vanguard in a way ambayo wewe Mtanzania unaweza ukaelewa, ukajua exactly gari likoje, engine zake zikoje, gearbox ikoje, body yenyewe ikoje in general, changamoto zake ni zipi, uzuri wake ni upi, na is it a better buy compared na gari kama let's say nini Subaru Forester labda, au kuna hizi BMW X3, Harrier, kuna Hyundai Santa Fe ambazo zina compete pamoja na hii gari. So kwenda straight kwenye point ni kwamba kiukweli RAV4, kwa sababu watu msiofahamu kwamba hii gari inatengenezwa kwenye platform ambayo ni ya Toyota RAV4, sawa. Na tangu mwaka 98 RAV4 ambazo zimeweza kutoka kiukweli zimekuwa hazina muonekano mzuri sana mpaka mwaka 2005 ambapo kaingia generation karibu ilikuwa ni generation ya tatu ya Toyota RAV4 ambayo ndo hii pia Toyota Vanguard imekuwa based kwenye that generation. Sasa Vanguard basically zimeanza kutoka mwaka 2007 mpaka mwaka 2012, 2012 mpaka 2013 hapo. Na ni kwa miaka hii ndo Vanguard kiukweli imetake shape sasa kwanza kufanya RAV4 ionekane kama kweli gari ambayo ina make sense. I am so down. Yeah. Nani anipe hela wazee? Anyway, so first thing first, tutaiangalia nje ikoje, ndani ikoje, lakini pia tuta take for a test drive alafu tuweze kujua if ina drive kama anavyosema ina drive au ni story show. Ingia ndani. Yeah. Hii ni model ya mwaka 2011, kwa hiyo tayari imeshapewa ile facelift, ndio maana hata ukiangalia steering unaona steering ambayo imekaa kidogo sportiness. Unajua ka steering kadogo hapo kamekaa vizuri, kamekuja pamoja na hizo paddle shifts huku nyuma, kwa sababu hii hapa inakuja na gearbox ambayo ni ya CVT yenye 7 gears, ina simulate mpaka 7 gears. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukaiweka kwenye manual mode ukawa unabadilishia gear huku nyuma. Umeona? That's good pia. Lakini hata ukiangalia legroom ya miguu ya kwa dereva sio mbaya. Mimi ni mrefu, umeona hapa nimekaa sehemu nzuri, lakini pia naweza nika adjust kiti nikavuta mbele. Nikileta hapa mbele kama wale masista wa mission wale wanavyokaa kwenye zile Land Cruiser. Au naweza nikavuta hapa nyuma. Ukitoa steering, kila kitu kingine humu ndani ni purely RAV4 ambapo mnaziita RAV4 Miss Tanzania. Ukiangalia hapa kuna sehemu ya AC, control AC pamoja na pretty much hii sehemu tu ni control kwa ajili ya AC. Hii screen hapo kwa ajili ya infotainment yako ambayo ni radio na nini. Kuna gears hapa, handbrake, sehemu ya vioo, control. Steering hapa ina button kwa ajili ya sauti na kupunguza pamoja na kuselect different modes kama ni radio, kwenye Bluetooth au CD utachagua mwenyewe. And ukiangalia hapa chini kuna hii switch hapa kwa ajili ya cruise control. Sasa hii gari ina ile feature ya cruise control ambayo najua tutaitest baadaye jinsi ya kuona inafanya vipi. Other than that hakuna maajabu, ni RAV4 ya kawaida. Mimi nafikiri nyuma, kwa sababu mara nyingi hii ni gari ambayo ilitengenezwa katika philosophy ya kwamba i offer space kubwa compared to RAV4. Sawa, that means hata wheelbase imekuwa kubwa kidogo compared na RAV4. Huku nyuma natakiwa test mtu ambaye kidogo ni mkubwa kuliko mimi, kwa sababu mimi kwenye RAV4 nakaa vizuri, lakini natakiwa test mtu mkubwa zaidi. Je, tuone kama Toyota kweli wali increase your wheelbase au ilikuwa ni story. So big, hebu angalia, hebu kaa tuone hapo, tuone kama una fit in vizuri kabisa. Na tukumbuke huyu ni mtu mkubwa sana. Big ana tani 1.3. Sawa na pesa nyingi sana. Umekaje hapo mwanangu, fresh?
Ah, comfortable kabisa, fresh
Comfortable kabisa. Alafu nahisi hiki kiti sio tumekisogeza nyuma kabisa. Yeah, hapo kipo nyuma kabisa. Kwa hiyo that means ukisogea mbele inaweza kukaa average kikaa hapo.
nyuma kabisa.
Unaona Big anakuwa amekaa kishua kabisa, yani amekaa ki executive kabisa. Lakini sasa the problem ya unakuwa ilikuwa juzi nilikuwa nasema shida ya RAV4 nyingi Ndio hii hapo kwamba siti zake za nyuma ukiangalia unakaa kama umedumbukia hivi, umechuchumaa, compared na kwenye Dualis ambao ukikaa unakuwa umenyanyuka juu kidogo, uko elevated, kwa miguu inakuwa imedumbukia. So unaona kama hapa mgongo wako unakuwa kama umelala fulani hivi.
Yeah, nimekunjwa fulani hivi hapa. Yeah.
Ehe. Ambao kwenye long safaris inaweza kaa a bit tricky kukaa comfortable hapo nyuma. Lakini other than that, so leo nataka tumdrive Bigi, tumshua Bigi mjini, afu tuangalie atatupa feedback huku nyuma kukoje, kuna feel vipi, na yeye mwenyewe atatupa feedback ya Vanguard anaioneje. Lakini kabla tujaangalia nani, kuna feature moja ambayo nataka niwaonyeshe Bigi ukisogea hapo. Huku nyuma ukija, kumbuka hii ni gari ambayo ni ya familia. Kwa hiyo nyuma, yes, unapata buti kubwa sana, yani buti la unaweza kubeba mpaka lita karibu 400, 450 za cargo. Unaona huku nyuma. Lakini kitu ambacho nataka niwaonyeshe ni kwamba kuna button ambazo zimewekwa huku nyuma, switch, ambapo nikifanya hivi, umeona imelaza zile siti kule. Nikivuta na hii hapa, okay, ile siti ya mbele kule ivute kwa mbele inatakiwa ilale ile siti ya mbele kabisa. Umeona? Sasa yes, umeona. Hii ndio sababu Wachaga wanapenda haya magari, kwa sababu yana offer more space. Mchaga akishakuwa na yeye yuko na mke wake pale huku nyuma, unaweza kapakia ndizi, vipeto, vifurushi kibao, wakajaza wakaingia zao moshi fresh kabisa. Though sasa on the downside, hii gari ina kipengele kimoja. Hii gari haiji na spare tire. And the reason haiji na spare tire ni kwa sababu Vanguard zote zinapokuwa zinatoka zinakuja na run flat tires. Kwa hiyo na run flat tires ni zile tairi ambazo unaweza ukatembea nazo mpaka kilomita karibu, inategemeana sasa ni gari gani, lakini kwenye case ya Vanguard unaweza ukatembea mpaka kilomita 80 na hizo tairi, hata kama ukipata puncture, ambao by then utakuwa umeshafika sehemu ambayo ina fine, ina civilization, unless unafanya safari kama za kwetu zile za off route ambazo unatembea karibu kilomita 200 hujakutana na mji wowote. Ukipata puncture huko aisee, hata run flat tire haitakusaidia chochote. Yeah.
Sawa.
Lakini other than that, kiukweli Vanguard ina muonekano mzuri. Sasa twende tukaitest afu tuone. So